Zaidi ya watu 100 wameripotiwa kupata matibabu hospitalini kufuatia mashambulizi ya panya katika jiji la Glasgow nchini Scotland, ambapo takwimu za huduma za afya nchini humo zinaonyesha kuwa panya hao wamesababisha majeraha kwenye mikono, vidole, nyuso, miguu na sehemu nyingine za miili ya waathirika. Ripoti zinaeleza kuwa idadi ya panya katika jiji hilo imeongezeka kwa asilimia 45 ndani ya miaka 5 iliyopita, huku wakazi wa nyumba za kijamii wakilazimika kuishi katika mazingira yenye uvamizi mkubwa wa panya na kuongeza hofu kubwa hasa kwa familia zenye kipato cha chini zinazokabiliwa na hatari ya maambukizi yanayosababishwa na panya hao. Magonjwa mbalimbali yanayohusishwa na wanyama hao yameripotiwa kuongezeka kutokana na majeraha na uchafu unaosambazwa na panya. Vile vile, wataalamu wa afya wameonya kuwa maambukizi haya yanaweza kusababisha madhara makubwa kama vile matatizo ya figo, ini na mifumo ya upumuaji hasa kwa watoto na wazee. Chris Mitchell ambaye ni mwakilishi wa wafanyakazi wa usafi jijini humo anasema kuwa wafanyakazi wake pia wameathirika na mashambulizi ya panya. "Wafanyakazi wangu wameripotiwa kujeruhiwa mara kadhaa na wanyama hawa. Tumelazimika kuwaonya kuvaa mavazi ya kujikinga wakati wa kazi," alisema. Pia meneja wa shirika la British Pest Control Association amesisitiza umuhimu wa kuchukua hatua za haraka kukabiliana na tatizo hilo ili kuhakikisha usalama wa wakazi wote wa Glasgow bila kujali hali zao za kiuchumi. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.